Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Jina langu ni Mr. Tarzan. Leo nakuletea exclusive interview na mrembo dada yetu ambaye amezaliwa mwaka 1996. Mpaka sasa ana miaka 26, 26, 27.
Mm.
Sawa. Huyu ni dada ambaye ana umri wa miaka 27. Alizaliwa akiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mpaka sasa ana jumla ya watoto watatu. Lakini cha kusikitisha ni kwamba watoto wote hao watatu baba zao wamewakataa. Ana mengi sana ambayo anaweza akayasimulia ambao anakutana nayo kwenye maisha yake halisi. Tupo naye hapa, tutakwenda kusikiliza, tutafanya naye mahojiano mwanzo mpaka mwisho tuweze kujua maisha yake halisi yakoje. Alizaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ilikuweje? Anaishi vipi? Lakini je, kwa nini ana watoto watatu na baba zao wamewakataa? Yote haya utakwenda kuyajua kupitia mahojiano ambayo tunakwenda kuyafanya na dada yetu mrembo ambaye hajaona aibu kujitokeza hadharani na kusema kwamba yeye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Maisha yanaendelea. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Tabu Nasoro.
Tabu na Solo.
Mm.
Sawa. Umri wako?
Na umri wa miaka 27.
27.
Mm.
Ukionekana kama kadogo hivi.
Mm.
Sawa. Hivi haijai kutokea mtu unamwambia na miaka 27 akasema no, hapana, haiwezekani?
Imetokea sana.
Okay.
Mm.
Watu wanabisha kama una umri wa miaka 27.
Wanabisha.
Wanakuona kama kadogo.
Eh.
Okay. Sawa.
Mm.
Maisha yakoje?
Maisha magumu.
Kwa nini magumu?
Yaani maisha magumu kutokana na nani tu. Kutokana na maisha nilokuwa nayo mimi magumu yani na familia yangu na watoto wangu.
Okay.
Mm.
Watoto watatu.
Mm.
Mtoto wa kwanza na miaka mingapi?
Ana miaka 9.
Wow.
Mm.
Ulizaa ukiwa na miaka 17.
19.
19.
Mm.
Okay, sawa. Kilichonifanya mimi nije ni kutafute tuweze kufanya mahojiano ni nilisikia kwamba ulizaliwa ukiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na una watoto watatu, lakini kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi haujataka kujificha ficha, umetaka kujiweka wazi kwa Watanzania waweze kutambua kama kuna chochote kinaweza ikatokea kwa upande wako wakaguswa na wewe, basi itakuwa ni jambo la heri. Nataka kujua ulianza vipi kujigundua kwamba una maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Mimi nilianza kujigundua kwamba na maambukizi ya ukimwi baada ya kupata mimba ya mtoto wangu wa kwanza.
Okay. Ilikuweje?
Nilivyoenda kwanza kliniki. Ina maana mama yangu yeye alikuwa anajua kwamba mimi nimezaliwa na maambukizi. Hakuwahi kuniambia.
Okay.
Huwa alikuwa ananipa tu dawa, ananipa mimi na kaka yangu.
Okay.
Nikawa najua zile panado tangia mdogo.
Okay.
Hadi nilivyokuja kwenda kwanza kliniki, na yeye akaitwa hospitali, akaambiwa, ndo naye ndo siku aloniambia kwamba wewe ni mimi nilikuwa naogopa kukuambia kwamba wewe umezaliwa na maambukizi.
Okay.
Nilikuwa naogopa kukuambia. Kwa hiyo nilivyokuja kupima ndo nimejigundua, na maana kukosa kuja kuanza kliniki usingejigundua kwamba una maambukizi mpaka leo hii.
Okay.
Mm.
Sawa. Ulijisikiaje?
Nilihuzunika, nililia, ikaenda nikashukuru Mungu tu.
Okay.
Mm.
Sawa. Ni stori gani ambayo ulisimuliwa ya kipindi cha nyuma, kipindi ambacho unazaliwa?
Mimi nilisimuliwa kwamba mama, yani mimi mama yangu amefariki. Niliambiwa kwamba huyo ni mama yako mdogo ndo ambaye aliachiwa, yani kama usia. Wewe yeye akulee wewe. Ina maana huyu kutoka nilea kaninyonyesha, mamangu aliniacha nikiwa na umri mdogo. Ina maana simtambui mpaka sasa hivi nimemwona tu kwenye picha.
Kwa hiyo hujawahi kumuona mama yako?
Sikuwahi kumuona. Yaani napata akili namjua mamangu ni huyu ambaye kanilea. Mm.
Sawa. Kwa hiyo wewe umelelewa na mamako mdogo.
Nimelelewa na mama yangu mdogo. Mm.
Kwa ulivyosikia wewe mamako alifariki ukiwa na umri gani?
Mimi nakumbuka nilikuwa kama kwenye sio miezi 7-8 hivi.
Mamako alifariki.
Na mama alifariki nikiwa bado ananinyonyesha.
Sawa. Siku ambayo umejigundua una maambukizi ya virusi vya ukimwi, baada ya hapo maisha yakawa yanaenda vipi?
Maisha yaliendelea kuendelea hivyo hivyo, maisha ya kawaida. Tunaishi na mama yangu shida shida hivyo hivyo mpaka hivi sasa.
Unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi, sina biashara, nipo tu nyumbani.
Elimu yako?
Nimeishia darasa 7.
Kwa nini kuendelea?
Kutokana na changamoto za baba yangu, yani alikataa kunisomesha.
Sawa. Kipindi ambacho bado hujajigundua kwamba una maambukizi ya virusi vya ukimwi, maisha yalikuweje?
Maisha nilikuwa naishi tu maisha mazuri, yani na furaha yani. Maana nilikuwa naishi vizuri tu na mama yangu, na kwa hata siku moja kunigusia au kuninyanyapaa au kuniambia chochote hajawahi.
Sawa. Kuna sehemu moja mimi nataka tuizungumzie kiurefu zaidi. Umesema ulivyoenda kliniki kupima wakakwambia una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nataka kujua kliniki ulienda na nani? Ulienda na huyo mwenye mimba au ulienda peke yako?
Kliniki nilienda peke yangu kwa kuwa mwenye mimba walikataa, maana waliitwa nyumbani pale wakakataa, wakasema kijana wao hawezi kunipa mimi ujauzito, bado mdogo.
Umepishana umri miaka mingapi na kijana wao?
Mimi nilikuwa na miaka 19, yeye alikuwa na miaka kama kwenye 16. Na maana alikuwa na mwili tu, ile ni miaka midogo.
Ulitembea na mwenye umri mdogo. Sawa. Baada ya kujigundua na maambukizi ya virusi vya ukimwi na yule kijana tayari umetembea naye, ni kitu gani ulikifanya sasa? Uliwasiliana naye?
Tangia siku alipokuja nyumbani, ina maana yeye aliulizwa, huyu unamfahamu? Akasema namfahamu. Una mahusiano naye? Akasema sina mahusiano naye. Na maana tangia siku hiyo hatukuwa tena na mawasiliano yoyote. Maana sikumtafuta, hakunitafuta.
Kwa hiyo taarifa ya kwamba wewe ni una maambukizi haifahamu.
Haijui, labda kama anasikia tu juu juu kwa watu, ila ana uhakika wana anaingiza na kutoa.
Kwa nini hujafikiria pengine labda umwambie, pengine anaweza kumsaidia na yeye akafanya vipimo, kama atakutana na maambukizi basi aanze kutumia dawa. Kwa nini hujafikiria kufanya hivyo kwa ajili ya kumsaidia yeye?
Yaani yeye kwa kifupi, yani kupata hata kama ukikutana naye hivi njiani, hata salamu akusalimii. Yaani saa ingine labda akawa anaongea tu maneno ya ovyo ovyo kwa wenzie, kwa marafiki zake. Sasa mimi nikaona nisije nikamfuata akanitukana bure.
Maneno ya ovyo ovyo kama yapi huwa alikuwa anaongea? Alikuwa anaongea maneno ya ovyo ovyo kama yapi?
Yeye alikuwa anasema tu yule kakosa wanaume anakuja kunisingizia mimi mimba yangu, mimi mimba sio yangu. Mimi na nguvu gani za kumpa yule ujauzito? Mimba sio yangu. Kwanza yeye mkubwa, mimi mdogo. Ndio hivyo kwa anaongea kwa marafiki zake, watu baadhi.
Na wazazi wake au kuambia kwamba mimi nina maambukizi, pengine fanyeni vipimo kwa kijana wenu?
Wazazi wake sikuwahi kuwaambia. Ila nikupo na nani nilikuwa naongea naye ni babake mzazi, ambaye alikujaga tu nyumbani, alipita akanikuta nimekaa nikiwa nimeshajifungua. Ndo akanikuta nimekaa, akataka kumuona mtoto, akasogea. Mimi nikasema siwezi nikamkatazia huyu mtu mzima, ngoja tu asogee tu, si anamwangalia tu, akamwangalia. Akaniachia na hela shilingi 5,000 ya sabuni, kisha akaondoka. Alipofika kule kwake, maana wanakaa njia hii Mkamba. Alipofika Mkamba, akamwambia mke wake kwamba nimemwona leo mjukuu wangu. Akamwambia mjukuu wako gani? Yule mtoto ambaye mlienda kumkataa amefanana sana na baba yake. Ndio yule bibi yule akasema nitakaa, nitakuja nitaenda tu nitamfuata mjukuu wangu. Wakati kipindi hicho akiwa walishakataa.
Kwa hiyo hawakuja tena.
Walikuja kipindi ambacho nina mimba ya pili. Baada ya kusikia kwamba yule mwanangu ametiwa suna, alikuwa na miaka 6. Alipewa suna na mjomba wangu alimpa suna. Alipompa suna ndo marafiki tena akamwambia fulani, mvulana anaitwa Hamisi. Hamisi, mwanao leo katiwa suna, nenda kamuone. We baba tu.
Akaja pale nyumbani, maana kwetu kuna dirisha la vioo. Akakuta dirisha liko wazi, akasema pale, akawa anachungulia. Mimi nikamwambia unachungulia vipi, usichungulie. Akawa anataka kupita tu pita, akawa anaogopa, akachungulia pale.
Huyo baba mtu.
Akachungulia, wenzio wanamwambia wewe mwanao kati wa suna, mnunulie hata viazi, hata juisi anywe. Akaondoka, ndo alivyoondoka sikumuona tena.
Huyo baba mtu saizi ameondoka kwao au bado anaishi kwao?
Yaani huyo maisha yake, yani kazi yake ni dansa. Kazi yake ni dansa. Kwa hiyo mara akagi sehemu moja. Mara nyingi alikuwa mara kwa rafiki yake huyu, mara rafiki yake huyu. Sasa hivi anakaa sehemu moja inaitwa kwa Mapunda, Chamazi huko. Ndio anakaa sasa hivi, anaishi na mdogo wake. Wote ni wanashiriki mambo ya dansa, kwa dansi dansi.
Sawa. Nimesikia una watoto watatu bwana. Ukitoa huyo mtoto wa kwanza ambaye ulizaa na huyo kijana ambaye alikuwa na miaka 16. Huyu mtoto wa pili ulimpata vipi?
Huyu mtoto wa pili nilimpata nikiwa nafanya biashara ya kuuza kefu
Ulikuwa unauza wapi?
hapo Mkoroshini.
Ilikuweje ukampata?
Yaani alikuwa ni mteja wangu mkubwa tu, anakuja kunywa maziwa, keki, anakunywa, amesema mazoea yale yakawa yamezidi sana, ndo ikatokea akanitongoza. Alivyonitongoza nikaanza naye mahusiano, nilivyoanza naye mahusiano nilikuwa nimeenda siku za hatari, sikujua kama hizi siku ni za hatari. Nikatokea nikapata ujauzito wa mwanangu wa pili. Maana nilikuwa natumia kalenda. Na maana kama kalenda ile siku zikibadilika inatokea ndio unapata ujauzito.
Ilikuweje ukaongea naye kwenye mahusiano? Ulimwambia kwamba wewe ni mwathirika?
Sikuwahi kumwambia kwamba mimi ni mwathirika. Kwa vile nilikuwa naogopa nikisema nikimwambia mimi ni mwathirika afu nishaanza naye mahusiano la atanipiga au anaweza hata kaniua. Kwa hiyo nikawa naogopa.
Kwa nini kumwambia toka mwanzo kwamba bwana unanipenda mimi lakini mimi ni mwathirika?
Nilikuwa naogopa saa nyingine labda unajua watu wanaume wengine wanaweza kumwambia naenda kumwambia rafiki yake fulani, anaweza kumwambia mtu fulani, matokeo yake inasambaa mji mzima. Akasema siwezi nikamwambia hivyo. Bora tu tuwe na mahusiano tu hivi hivi tu basi.
Siku ya kwanza kukutana naye kimwili ilikuweje?
Siku ya kwanza tulipokutana kimwili ilikuwa tu kawaida.
Kwa nini mlienda kawaida mkutumia mpira ikiwa wewe unafahamu kwamba wewe ni mwathirika?
Mpira nilimwambia tutumie mpira, ila yeye akawa hataki mambo ya mipira. Akaniambia mimi mpira sijawahi kutembea na mwanamke katumia mpira, yeye nitumie mpira. Nimemgombana naye sana. Akakataa.
Ukamruhusu hivyo hivyo.
Nitafanyaje na mtu kashakataa kutumia mpira? Na ni mwanaume siwezi nikashindana naye kinguvu, yeye ana nguvu.
Lakini pengine labda uhisi kwamba ndo unamuingiza kwenye matatizo.
Nilihisi kwamba ningemuingiza kwenye matatizo, ila ndo ningefanyaje? Mtu ndo uko naye ndani na ni mwanaume ana nguvu, hata kama ndo ungekataa labda lazima tu mtumie mpira, yeye ana nguvu, saa nyingine angekuingilia kinguvu.
Ni mara ngapi mlikutana kimwili
Tulikutana kama mara mbili hivi.
na ukapata ujauzito?
Maana hatukukaa muda mrefu katika mahusiano ndo nikapata ujauzito.
Ilikuweje unamwambia nina ujauzito?
Siku hiyo nipo nyumbani, ghafla tu nikaanza kujisikia vibaya vibaya, nikajua labda ni malaria. Nikachukua pesa nikaenda dispensary nikapima malaria sina. Daktari akaniambia check UTI. Nikacheki UTI, nilipocheki UTI, kipimo cha UTI kinaonyesha kama ukiwa na ujauzito. Kaonekana na mimba. Nilivyoonekana na mimba, nikamfuata mdogo wangu nikamwambia. Nilipomwambia mdogo wangu akaniambia inabidi umwambie mama. Nikamwambia mama kumwambia naogopa, kwanza twende tukamwambie mlengwa. Mimi nikatoka hapo nikamfuata huyo mlengwa. Alikuwa anakaa maeneo ya Sako Ilulu. Nilipomfuata nikamkuta. Nikamwambia, akaniambia vipi? Nikamwambia mimi nina matatizo. Na matatizo gani? Nikamwambia nikikwambia matatizo utakubaliana nayo? Akaniambia wewe niambie. Nikamwambia mimi hivi sasa ninavyoona nina mjamzito, nina mimba yako. Akawa anacheka.
Na kucheka yake yenyewe kama ya kidharau. Akawa anacheka. Nikamwambia unacheka nini? Ili swala sio la kawaida, wewe unacheka. Ah, nacheka tu kwa maneno unayoniambia. Hii mimba sio yangu hiyo. Nikamwambia unasemaje, inakuwaje unasema mimba sio yako wakati mimi ndo nina mahusiano na wewe na sina mwanaume mwingine zaidi yako wewe? Basi akawa anaendelea kucheka mpaka akaniambia wewe mtafute tu baba wa hiyo mimba, mimi hiyo mimba sio ya kwangu. Haiwezekani nitembee na wewe siku moja afu uje uniambie mimba yangu. Nikamwambia kwani ulisikia mimba inaingia siku ngapi? Ndo hata kama ndo hivyo. Kwanza usinichanganye, mimi na mchumba wangu. Nimemtolea barua na hivi nataka niende shamba nikauze shamba langu nije kutoa mahali nioe. Mimi nikawa nalia, nikamwambia na maana unaamua kuniambia maneno hayo kwa sababu sasa hivi ushanipa mimba na unaamua kuniambia maneno hayo. Akaniambia bwana wewe utajijua mwenyewe na hiyo mimba yako. Mimi mimba sio yangu. Utajua mwenyewe unafanya nini na hiyo mimba yako. Mimi nikamwambia haya. Ila mimi nakwambia hivi, wewe si umesema na mwanamke umemtolea barua, unataka kumuoa huyo mwanamke, utomuoa. Labda sio mimi Tabu, hautomuoa mwanamke kwa vile mimi umenikataa kiumbe chako mwenyewe na utakataliwa kama ulivyonikataa mimi, ulivyokataa kiumbe chako. Basi mimi nikaondoka, nilivyoondoka nilivyorudi nyumbani, nikamhadisia mdogo wangu, mdogo wangu akaniambia basi mwambie mama. Mimi nikawa naogopa kumwambia mama. Yeye akamfuata mama kisirisiri ndani, akamwita, akamwambia. Alimwambia mama akanisema sana. Kanisema sana, nimelia sana, nikawa nalia kila muda nikikaa tu nalia, nimelia mwishoni nikaamua tu kutulia. Ikaenda ikafika muda mimba yangu imefika miezi kama miezi 6. Mpaka inafika miezi 6 sijaanza kliniki. Mama akaniambia sasa tutafanyaje? Mimi hapa sina hela, sina mia nyekundu. Hiyo kula yetu tu naijua mwanangu. Kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia mama, mimi naenda kliniki huko Chamazi. Itajulikana huko huko. Nikasikia nikaamka zangu asubuhi, nikaoga, nikavaa zangu, nikaenda kliniki. Nimeenda sina hata mia, nimeenda kwa miguu. Na mtu na ni mjamzito. Kaenda zangu kliniki, nilipofika kliniki, nikaenda mapokezi pale, nikamuelezea daktari. Akaniambia kanunue daftari, nikaenda kununua daftari, nikamfuata daktari wangu yule ambaye ninakochukulia dawa. Nikamuelezea, akaniambia mimi nitakusaidia, nitakufungulia kadi. Nitakufungulia kadi ila hivyo vitu vingine utapambana wewe mwenyewe. Nikamwambia sawa. Kweli nashukuru Mungu yule dokta ana imani. Akanifungulia kadi na kipindi hicho nilipo kufungua kadi ya 20,000. Akanifungulia kadi, alivyonifungulia kadi nikaanza kliniki, nikawa naenda. Nilipoanza kliniki nilivyokuwa naenda ikafika kipindi cha kujifungua, sina kifaa, sina kanga, sina kitu chochote. Ndio namwambia mama, nikamwambia mama mimi mpaka sasa hivi sina kanga, sina kitu chochote. Kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia mimi hapa sijui, yani sijui nafanya nini. Kiangalia sina biashara, sina chochote, kula yangu ni mpaka nikaombeombe huko kwa marafiki zangu unga nini nikopeshe madukani ndio wenyewe mpate kula. Kwa hiyo mimi hapa nina rafiki yangu anakaa Kurasini. Ngoja nimjaribu kumpigia simu kama atapatikana niende kwake. Yule rafiki yake ni daktari wa nani Round Table kama unaifahamu hospitali. Akampigia simu siku ile, ilikuwa siku ya Jumapili yuko off. Mamangu akaenda, alivyoenda akamuelezea matatizo yangu, akamwambia sawa, akaingia kabatini akanitolea kanga kama doti 10. Akaniletea, akaenda hospitali kwake akachukua na manini, mapamba sio manini, baadhi ya vitu vitu. Akamwambia vingine mtanunua wenyewe. Basi kaja nikarudi mimi, nilivyorudi nyumbani mama akawa amerudi. Alivyorudi akaniambia vitu hivi hapa nimekuletea. Mimi nikashukuru Mungu, nilivyoshukuru Mungu nikaweka vile vitu vyangu vizuri kwenye begi. Nilivyoweka nikakaa na tumbo langu mpaka ilipofika mwezi wa 3 nikajifungua hospitali ya dispensari ya Maji Matitu. Nilipojifungua mtoto wangu, mama yangu akawa analia, nikamwambia mama usilie, mimi nimejifungua tu salama. Karudi nyumbani, nilivyorudi nyumbani sasa ukiangalia mtu ana mzazi, hana chochote. Ndio majirani wakawa wanaleta, mwenye kuleta unga, mwenye kuleta hiki, mwenye kuleta kuni, kuchemshia maji, mwenye kuleta hiki, mpaka nikakaa, mpaka nikatoka 40. Ndio mpaka sasa hivi mtoto wangu yule pale sasa hivi ana umri wa miaka 2 na nusu.
Sasa mimi swali langu ni kwamba au ni watoto wawili, imekuja tena umeongeza watatu?
Huyu wa tatu, kwa kuwa nilivyotoka kujifungua huyu wa pili, maana huyu wa pili, huyu wa tatu nimepata mimba nikiwa na huyu wa tatu bado mdogo. Pata mimba akiwa na ana mwaka na miezi kama sio miaka mitatu minne. Ndio nimepata mimba yake. Huyu wa tatu baada ya kumlea huyu wa pili, nikawa tena sina kazi, sina kibarua, sina chochote, niko tu nyumbani. Nikasema liwalo na liwe, nikaenda kutafuta kazi Kibaha. Kibaha kwa nikafanya kazi za baa hizi, nimefanya kazi za baa, nikawa naenda na kurudi, naenda na kurudi. Ikafikia stage nyingine nambwagia mama mtoto. Naondoka kwa wanaume huko, naenda nalala huko, nakaa huko, narudi. Kenda kwa wanaume saa nyingine hela yenyewe narudi nao nyeusi, na nikila siku ya kwanza ya pili hela imeisha. Mama na tunagombana, namkimbia, namwachia mtoto wiki mbili, mwezi, anamlea mwenyewe mjukuu wake. Ikaenda kule tena kazi yenyewe ikawa nimefukuzwa, sifanyi kazi, nimeacha. Nikarudi nyumbani, nikawa tunauza biashara hapo, ikaenda biashara vyenyewe vinakufa. Nikasema mimi sasa ngoja nije nijihusishe tu na wanaume. Ndio nikaja nikatongozwa na huyo mvulana ambaye baba wa mtoto wa tatu. Alivyonitongoza nikamwambia mimi sasa hivi simuamini mwanaume kusema sijui ana mapenzi na mimi, sijui mimi simpendi mwanaume. Sasa mimi sasa hivi naangalia maslahi, nipe nikupe. Unanipa hela naenda kulala na wewe. Yule mwanaume akakubali sawa. Kwa tukawa tumeanza mahusiano. Akinihitaji naambia una shilingi ngapi? Mimi nina kiasi fulani, njoo. Naenda nalala, ananipa hela asubuhi. Mamangu ananiambia, wewe unapata wapi? Una kazi, una biashara, unapata wapi? Akanichunguza, akajua tu huyu ana mahusiano na mtu fulani. Akanyamaza kimya.
Alikuwa anakupa shilingi ngapi?
Hela alikuwa ananipa izidi kwenye 5,000, 6,000, 7,000.
Ukienda ukilala naye anakupa 6,000 7,000.
6, 7,000. Mpaka mimi nikawa najiuliza, mimi na matatizo gani mwanaume nikilala naye wenzangu analala na wanaume wanapewa 30, laki 50. Au kwa vile ndo mtu tena ndo shida. Ndo umemuomba hela tena kwa kishida shida ndo anakufanya kama anakukomesha. Basi kwangu mimi ile kwa vile niko sipati hata ile 100, kwangu mimi ile 6,000, 5,000, 6,000, 7,000 nikaona kama kawaida tu. Nikawa nachukua mimi nikiamka asubuhi nikimpa mama, mama chukua hiyo 3,000. Fanya maarifa hapo, tunanunua dagaa tunapika, siku ya pili hivyo hivyo, kaenda nikapata ujauzito mtoto.
Hiyo ya kwenda kwa mwanaume unalala nakupa hela unaondoka, ulifanya mara ngapi na ni kwa wanaume kama wangapi? Ni huyo huyo au pia tofauti tofauti?
Yaani kwa hapa nyumbani hapa Sako nilikuwa namfanyia hivyo ni huyu.
Kibaha.
Kibaha kule nilikuwa na kwa vile nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na mtu wangu yani special, yani maana nilikuwa nampenda ananipenda. Ina maana nilikuwa simuuzii yani.
Lakini ulikuwa unawaambia kwamba wewe una maambukizi?
Huyo bwanangu wa Kibaha kwa vile alikuwa yani ni tuseme si unajua wanaume wa Kibaha wengi wanakuwa ni wauni, yani kwa ni muuni ile mpaka kashindikana. Na maana niko pale kumwambia vile naogopa. Nimwambie kwamba nina maambukizi ya virusi vya ukimwi, alafu na mahusiano naye, nilikuwa naogopa, nilikuwa najua labda ataniua au hata atanipiga. Akasema huyu hata simwambii huyu. Kwa sababu mwanaume nampenda, nikimwambia ataniacha. Atasema wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi, siwezi nikaa na wewe. Ndio nikawa naogopa, nikasema simwambii.
Na huyu ambaye alikuwa anakupa 7,000, 6,000, 5,000 ukumwambia pia kwamba bwana mimi nina maambukizi?
Huyu sikuwahi kumwambia naye. Kumwambia kwamba mimi nina maambukizi ya virusi vya ukimwi, ila na babake mdogo. Yule babake mdogo naye ana matatizo kama yangu. Ina maana yule alikopo kuna mwanamke ambaye mimi ndo rafiki yangu alitembea naye. Yule rafiki yangu anajua mimi matatizo yangu. Ina maana yule mwanamke alimwambia yule babake mdogo. Yaani yule mwanamke amezaa naye, alimwambia. Alipomwambia yule babake mdogo akamwambia wewe unayetembea naye huyo hayuko sawa huyo. Yeye akawa anadharau, kusema atajua mwenyewe. Hayuko sawa kivipi, amwambie. Anambia tu hayuko sawa, anajua labda hayuko sawa akili hana, hayuko sawa labda ana wanaume wengi. Ndio akawa anafikiria hivyo, na maana hajui mimi niko sawa siko sawa kivipi. Tukawa tunaendelea tuna mahusiano mpaka ikatokea nikapata ujauzito.
Naye akakataa.
Na yeye mama, yani baada ya kujulikana na mimba, hii sikupima, sikuenda hospitali wala nini. Nilijigundua tu mwenyewe kwamba mimi sasa hivi nina ujauzito, sababu dalili za ujauzito nazijua. Nikamwambia mama, nilipomwambia mama aliniona tu, ananiambia wewe mbona sikuelewelewi, wewe uenda kama una mimba. Nimemficha ficha, mwishoni nikamwambia ndio nina mimba. Mimba ya nani? Nikamwambia ya mtu fulani. Nani? Nikamwambia mimba ya fulani. Ananiambia mimi namfuata yule mwanaume. Kweli mamangu akamfuata. Akamwambia wewe fulani unatembea, wewe unatembea na mwanangu na sasa hivi mjamzito. Ile mimba ni yako sio yako? Akakataa mara kwanza, akamuuliza mara tatu. Akakataa pia. Mama akamwambia sawa umekataa. Akamfuata na babake mdogo, akamwambia babake mdogo akamwambia mimi siwezi nikakataa kwa sababu siwezi nikakataa. Siwezi nikakubali kwa sababu mlengwa mwenyewe amekataa. Ila mimi binafsi yangu sijamkataa. Akiwa na shida mimi anifuate. Nikaenda wewe naye akawa anaongeongea maneno kwa yule mwanae, mwishoni ikawa tena ndio wote wamekataa.
Kwa hiyo una watoto watatu.
Na watoto watatu.
Wote baba zao kwa bahati mbaya wamewakataa.
Baba zao wote wamekataa.
Okay. Unaishi vipi sasa kumudu gharama za kuwalea watoto watatu?
Yaani mimi, yani kama tuseme kama Mungu si ndo, si nikisema Mungu kanitia, kanionea, kanitia mkosi nitakosea. Yaani kila kitu mimi kuhusu kula, kuvaa, kuanzia mimi mwenyewe mpaka watoto wangu ni mama yangu. Yaani yeye ndo ahangaike, aombeombe, alime shambani, ndo tupate mboga, tunalima, tunangoa miogo, ndo tunapata kula, siku tunalala njaa. Hivyo hivyo siku zinaenda.
Watoto wako wote watatu, hali yao ya kiafya ikoje?
Watoto wangu hao wawili wote wazima. Wamepimwa wote wana afya nzuri. Huyu watatu kwa vile nimetoka kujifungua sio muda mrefu. Kule hospitali huwa hawakwambii kujifungua tu, wanakupa mtoto wako. Wanakuambia tu mtoto wako yuko salama mzima. Ila huku dispensary ambako nakuchukulia dawa, nilienda juzi tarehe 22 akaniambia inabidi umlete tarehe 22 tumtoe kipimo, tumcheki naye kama ni mzima au sio mzima. Ila mwenyewe na imani kwa vile nilivyokuwa na mimba nilikuwa nazingatia dawa. Na imani mtoto wangu mzima.
Utaongeza mtoto mwingine?
Kwa kuwa ile juzi nilivyoenda waliniweka nini wanaita kile kitanzi. Daktari alinishauri, nikamwambia sawa, kwa vile vilivyo vitu vingine vya uzazi wa mpango vimekukataa, basi bora hata tukuweke kitanzi. Kweli wakaniweka kitanzi, wakaniambia hicho hakina matatizo, haitakuletea matatizo yoyote. Kwa hiyo sitoweza kuzaa tena mtoto mwingine.
Sawa. Kwa wanaume wako wote ambao ulishatembea nao, pengine kuna mwanaume ambaye unahisi huyu nimeshamwambukiza?
Sijagundua kama kuna mmoja labda niliwahi kumwambukiza, sijajua.
Hayupo mmoja ambaye unamuona kidogo afya yake inatetereka?
Amna. Huyu wa kwanza, sababu ya kwanza mambo yake anaweza asipate kwangu akapata kwa wengine, kwa sababu mambo yake hatulii na mwanamke mmoja. Yaani tangia alivyoachana na mimi mpaka hivi sasa, anaweza kwa siku akalala na wanawake hata 4 5. Sababu ni mtu wa kushinda klabu, kwenye makasino ndo kazi zake. Kwa hiyo sijajua kama wana maambukizi au la.
Sawa, lakini kwa nini huwa hauwaambii kwa ajili ya kuwasaidia kidogo?
Huwa naogopa kuambia sababu mwanaume ni mwanaume. Unaweza kumwambia mwingine ana hasira za karibu, ghafla akakukaba, anakuua, au mwingine anakupiga, basi huwa mimi huwa naogopa. Na mwingine huwa kuanza akakupiga saa tu anaweza akakunanili tu akakusemea kwa watu, fulani ana maambukizi, fulani ana maambukizi, na kutangaza kwa watu. Hiyo ndio nikawa naogopa. Nikasema sitaki kutangazwa mimi mitaani kwamba mimi na matatizo haya. Ndio nilichokuwa nakiogopa. Ila nilikuwa natamani nimwambie kwamba mimi nina matatizo, ila naogopa.
Kwa nini leo umekubali kuongea live kwenye kamera kwamba una maambukizi?
Yaani nimekubali kutokana na maisha niliyokuwa nayo magumu. Na maisha magumu sana na watoto wangu na mama yangu, yani kwa kifupi familia yangu yote tuna maisha magumu. Nikasema natamani mpaka nikawa namwambia mama, mama tafuta vyombo vya habari wasikie kilio changu au kilio chetu, japo watusaidie kwa kitu chochote.
Najua na imani utapata msaada wowote wa kutuendeleza kimaisha.
Sawa. Dawa unatumia mara ngapi kwa siku?
Dawa natumia usiku saa 3:30.
Na unazingatia vizuri?
Nazingatia ni huwa nikishakula leo saa 1 na kali saa 1, saa 2, saa 3 ndo nakula.
Sawa. Sasa mimi nina kitu kimoja. Kwanza, mimi bwana sitaki uendelee kuzaa tena bwana, inabidi upumzike. Hiyo unasemeje?
Hilo swala nilishakwambia kwamba sasa hivi nimeweka kitanzi, na maana kitanzi ukiweka kinakaa muda mrefu. Kinakaa muda mrefu. Inaweza kachukua hata miaka 10. Kile hakina yani ufupi wa miaka.
Sawa. Kingine, sasa upo kwenye mahusiano,
Hapana, sina mahusiano tena na mwanaume yoyote.
lakini utaingia kwenye mahusiano.
Sijajua, ila sina mpango wa kuingia kwenye mahusiano.
Utaingia bwana. Kama utaingia kwenye mahusiano, kwa nini usianze tabia ya kumwambia mtu mapema kwamba bwana umenipenda mimi, lakini tambua mimi ni mwathirika, ili kama atakubaliana na hiyo hali, basi hata mnavyoshiriki mapenzi basi au nashiriki kwa namna ya tahadhari kubwa, pengine kutumia mipira na njia ambazo zitakuwa ni salama kwa wote, kwako wewe na kwa yeye. Kwa nini usianze kutumia mfumo huo?
Yaani kwa sasa, yani kitu kinachoitwa mwanaume. Yaani kwa sasa ni wanaume nimetoka kuwachukia. Sio wote.
Umetokea?
Kuwachukia, yani sihitaji tena kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote. Hata kama labda akija labda nataka nikuoe, tuishi, naambia sihitaji mwanaume, bora tu niishi na watoto wangu tu. Niendeleze maisha yangu tu basi, sihitaji tena mwanaume. Kama watoto nishawapata hao hapo ninao. Taishi nao watoto wangu mpaka na wao watakapokuwa wakubwa wakianzisha maisha yao, taendelea kuishi.
Kitu gani nataka Watanzania wakisikie kutoka kwako?
Mimi kitu ninachokitaka, kama hivyo wamesikia kilio changu au kilio chetu cha familia yangu, nilikuwa naomba kama wana chochote kitu yaani wanisaidie mimi na watoto wangu, sababu naishi katika mazingira magumu sana. Inafikia hatua mpaka muda mwingine namkufuru Mungu, nasema kwa nini Mwenyezi Mungu mimi umenileta duniani napata mateso kama haya. Hicho tu.
Kwa siku unakula mara ngapi?
Yaani kwa siku mpaka najisikia vibaya muda mwingine kuzungumza. Yaani kwa siku kama leo hii asubuhi na mtu naonyesha sijatia chochote mdomoni mpaka hivi sasa.
Saizi saa 6 hujala kitu.
Sijakula kitu. Naweza kukuta hiyo saa nyingine mpaka usiku, na usiku wenyewe unakuta saa nyingine saa 4 huko saa 5 tunahangaika kupika na mamangu mpaka aje shamba huko atafute kama visamvu, miogo tuchemshe ndo tule. Siku naweza tukala mlo mmoja au miwili basi. Na mlo wenyewe unakuta saa nyingine sio wa kusema mtu kula kushiba. Na lamba lamba tu basi.
Unataka Watanzania wakusaidie kitu gani?
Mimi wanisaidie yani kuniendeleza tu kimaisha, kama ni msaada wa kupata biashara, kufanya biashara ili nijiendeleze na familia yangu, maana nisiseme watoto wangu, maana yuko ni na mama yangu mdogo naye anaendeleza familia yangu, yani anaelea familia yangu na mimi mwenyewe. Na maana chochote alichokuwa nacho Tanzania wenzangu, viongozi, mawaziri, marais, kama wanasikia kilio changu, anisaidie kwa chochote alichokuwa nacho.
Na unaweza kufanya biashara gani?
Mimi biashara yote nafanya, yoyote ile.
Mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa. Au wewe una kingine unataka kusema?
Sina.
Mtazamaji wa Mbengo TV, bila shaka utakuwa umemsikiliza vizuri huyu dada yetu na utakuwa umeelewa vizuri mwanzo mpaka mwisho. Kama utaguswa na yeye, basi unaweza kumsaidia ili uweze kutengeneza tabasamu kwake na aweze kubadilisha maisha yake. Kati.